Tulimwage.
Bwana, tukukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV. Hope you guys are doing very well. Basi leo tumeweza kukuandalia short history kuhusiana na star ambaye mara zote amekuwa haishiwi vituko, lakini wakati huo ameendelea basi kutengeneza fan base kubwa sana kupitia mziki wa Bongo Flava, na si mwingine bali ni Baba Levo. Baba Levo anasema hivi: naitwa Clinton Levo Chipundu, baba yangu ni Mfipa, mama yangu ni Muha, kutokea mkoani Kigoma. Nilikulia kwenye kota za polisi na baba yangu alikuwa polisi. Mimi ni mwanamuziki na nilishawahigi kuaga diwani Kigoma, kata ya Mwanga Kaskazini. Kwenye maisha yangu siwezi kusahau nilivyokuwa diwani, maana nilipitia mambo mengi sana, lakini pia niliweza kufanya makubwa sana katika kata yangu. Niliweza kujenga barabara na hospitali ambako wakati huo basi niliweza kufanya kile kitu ambacho nilichoweza kuahidi wananchi wangu. Siku moja bodaboda waliweza kukamatwa, ambako mimi nikaenda kuuliza nini sababu ya wao kuweza kukamatwa, ambako bodaboda wote waliweza kukamatwa, ambako sikujua kama wale maskari ambao walikuwa wameweza kuwakamata hao bodaboda walikuwa basi na walibia michongo yao ya kuweza kupiga pesa, wakaweza basi kunimaindi sana, ambako sasa tuliweza kukaa baada ya mwezi fulani hivi. Kilichotokea da siku hiyo nilikuwa naendesha pikipiki, akatokea trafiki akanisukuma vibaya sana, nikayumba yumba. Ilikuwa ni kidogo tu nigonge magari ya mbele yangu, nikayumba yumba, pikipiki kaja kusimama. Naweza kushuka nikamfuata yule trafiki nikamuuliza ni kwa nini umenisukuma, akanijibu ukuona yale mataa, wewe umeweza kupita tu. Ambako wakati huo niliweza kushangaa sana, nimeweza kupita katika yale mataa ya kijani, ambako sasa nikajifikiria ni kitu gani ambacho kilimpelekea yule trafiki kuweza kunisukuma, ambako tukaendelea kubishana, lakini mwisho wa siku yule trafiki akatoa radio call akawa anawapigia wenzake. Mimi nikaona isiwe kesi, nikaamua tu niondoke. Sasa mara baada tu ya kuondoka kule nyuma, yule trafiki akaenda kufungua kesi kwamba nilimpiga mangumi na kumdhalilisha. Mara baada tu ya siku tatu nilipigiwa simu nikaitwa kituo cha polisi, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa nimesafiri. Mara baada tu kurudi, sasa siku hiyo niliweza kurudi nyumbani ambako siku wa manane kama saa 8 fulani hivi ya usiku, nipo nyumbani nimelala, mara nasikia mlango unagongwa, ambako nikafungua nikaona maskari wengi sana wakiwa na mitutu na mabomu. Nikashangaa ni kwa sababu gani wameweza kufika pale, na nilikuwa nimeweza kulewa sana. Wakanichukua pale na nikaweza kuondoka nao, ambako wakati waliweza kunifikisha katika kituo cha polisi, wakanipeleka katika chumba ambacho kilikuwa kina mwanga mkali sana, lakini mara baada tu ya wao kuweza kuingia katika chumba hicho, wakazima taa, wakaanza kunipiga kipondo cha hatari sana. Mimi nikawa nimeziba uso wangu, natafuta mlango wa kutokea. Mwisho wa siku nikauona. Kama ambavyo unafahamu wale jamaa hawaga wapendagi sana, uwezi kuwaona wakati wa kukupiga mako. Nilipoweza kufungua mlango, wakajificha pembeni kwa sababu wao ule mwanga walikuwa wanafahamu kwamba nitaweza kuwajua, alafu ikaweza kuwa kesi huko mitaani kwamba tunaweza kumaliziana hasira. Mara baada ya pale nikajikokota mpaka mapokezi, nikakutana na askari, yani alikuwa anajifanya kama vile hajui ambacho kilikuwa kinaendelea. Akawa ananiuliza kimenikuta nini huko, ambako mimi nikamwambia acha unafiki wako, hujui mlichokipanga. Nikamwambia nipeleke kwenye chumba cha mahabusu. Wale jamaa kwa kweli walipanga kunitesa. Nafika kule sero, wakawa wameweka maji katika kile chumba ambacho waliweza kuyamwaga ili mradi tu nisiweze kulala. Lakini wakati nafika kule nikamkuta kuna mdogo mmoja hivi akashangaa sana kuniona mimi, ambako alisema kwamba yeye aliweza kuagizwa aweze akamwage maji katika kile chumba, lakini kutokana tu na kwamba mimi nilikuwa nimelewa sana, basi nikalala zangu pale pale. Mara baada ya siku kupita, asubuhi yake muda wa saa 4 fulani hivi wakaja madiwani wenzangu huku wakitaka basi na mara baada tu ya siku.
Mara baada tu siku kupita, asubuhi yake muda wa saa 4 wakaja madiwani wenzangu kuja kunitoa kwa dhamana, wakaniambia Jumatatu asubuhi niweze. Basi nikaonyeshwa mpelelezi wa kesi yangu, nikamfuata tukaongea. Sasa wakati naondoka, yule askari akanikimbilia akasema nisiondoke, kuna maagizo kutoka kwa viongozi wa juu, nisubiri mara baada tu ya kuweza kutoka pale. Ya kwamba kuna askari mmoja akaja kuniambia kwa siri kwamba wanataka kunipeleka mahakamani, kwa hivyo mimi niwaambie madiwani wenzangu waweze kujiandaa kabisa kuhusiana na barua za dhamana ili waje nazo, ambako nikawa nimeweza kushika simu, ambako kuna askari akaja kunipokonya simu yangu, lakini nilikuwa tayari nishatuma SMS kwa madiwani wenzangu. Mara baada hapo wakanichukua. Sasa wale jamaa walikuwa kabisa wana nia ya kunifunga, ambako wale madiwani wenzangu wakaenda mahakama ya pale Kigoma mjini, lakini mimi huku nilichukuliwa na kuingizwa kwenye gari ndogo tu, huku akiwa amenifunga pingu. Sasa cha ajabu, wale polisi mara baada tu kunipeleka mahakama ya Kigoma mjini wakanipeleka Kigoma vijijini huko, ambako wale madiwani wenzangu wakapiga sana simu yangu, akapokea askari akawaambia kwamba nimepelekwa mahakama ya wilaya. Kumbe ilikuwa ni tofauti, waliweza kunipeleka kule mahakama ya vijijini. Wale madiwani wenzangu walifika katika hiyo mahakama ya wilaya, lakini mara baada tu kufika kule mahakamani, hakimu akaniambia kwamba dhamana yangu iko wazi, unaweza kuweka dhamana, ambacho kitu mara baada ya kufika kule mahakamani, hakimu akaniambia dhamana yangu iko wazi, unaweza kuweka dhamana, ambacho kitu ambacho kiliweza kutokea, watu wangu wa dhamana waliweza kudanganywa na kuweza kufika katika ile mahakama ya wilaya, wakati mimi nimeweza kuletwa katika mahakama ya ukoo vijijini. Ilibidi basi niende gerezani kwa sababu watu wa kuniwekea dhamana walikuwa hawapo. Yule hakimu akasema niende, nitarudi kesho kutwa, ambako sasa ilibidi niende moja kwa moja gerezani. Mara baada tu ya watu wale ndugu zangu na madiwani wenzangu walienda moja kwa moja mahakama ya vijijini, ikabidi sasa waje wote kule. Kufika wakakuta basi wameshachelewa, na mimi ndio natoka na gari ndogo ile kuelekea mahabusu, ambako naweza kupishana nao wakiwa katika bodaboda wakiwa wengi sana. Wakafika pale ambako wakaambiwa nimechelewesha dhamana, ambako wakaambiwa na mahakama waandike remove order ili niweze kutoka jela na nije mahakamani tena, ambako yule hakimu akawapa remove order. Sasa ikabidi waende polisi wawaambie polisi waje kunichukua kule mahabusu, ambako polisi wakagoma kabisa, wakasema hawana polisi wakuja kunichukua mimi. Wakati siku wanakuja kunikamata, ile siku ya kwanza walikuwa kama 40 hivi, ambako leo hii wanasema kwamba hawana polisi. Wanasema kwamba askari mara baada tu ya kushindwa siku ya kwanza, ya pili nao wakashindwa kuja kunichukua. Na mimi kule, si unajua, niliambiwa nikae siku mbili nirudi tena mahakamani. Kweli mwisho wa siku nilihukumiwa tena mwaka moja, ikabidi niombe sana kwa hakimu waweze kunipunguzia kwa sababu nilikuwa na familia, wakanipunguzia miezi 5 nikaenda jela. Mara baada ya siku tena sikukubali, nilimfuata hakimu tena mara baada ya kujua waendesha kesi hawakuwa sawa, ikabidi sasa tutafute rufaa tena ili kesi irudi mahakamani. Mwisho wa siku, siku ya hukumu ikafika na yule hakimu akasema kwa jinsi umaarufu wa jina langu hata mahakama ya mwanzo ilikosea sana kukupa miaka ambako kukupa miaka midogo jela, watu kama wewe ndio ilibidi iwe fundisho kwa wengine. Ambako kwa nikarudi tena jela mara baada tu kufika pale, wafungwa wenzangu wakawa wananipa, na muda huo nilishakaa jela zaidi ya miezi 2, alafu nikaongezewa tena mwaka moja na siku 2, ambako mengine da huku ndiko nilikuwa natunga nyimbo zangu. Siku moja yule wakili wangu akaja jela na kuniambia tena kesi yangu haikuwa sawa, inabidi sasa tukate rufaa mahakama ya juu, yaani kwa jaji mkuu. Mara baada tu na kesi yangu haikuwa sawa, yule jaji mkuu akasoma akasema kwamba yule hakimu aliweza kunifunga mahakama ya mwanzo kifungo cha mwaka moja, akasema kwamba aliweza kufanya kimakosa, kwa hiyo kile kifungo kiliweza kufutwa na jaji mkuu, ambapo sasa kipindi kile kifungo cha miezi 5 kilikuwa nimeshaweza kukimaliza. Kifungo cha miezi 5 nilikuwa nishamaliza kwa sababu mwaka moja na siku 2 kiliweza kufutwa, kwa hiyo niliweza kuachiliwa huru, ambako
It's coming up music details.
Mungu. Basi Sebastian, na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day.
Never.